Mheshimiwa Kaka Mbowe, kama wanavyokuita watu wa Hai, Mheshimiwa Freeman, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda mdogo wangu Boniai, mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa kanda hii, msimamizi wa nidhamu, kalia kiti chako vizuri. Wewe si umechaguliwa bwana miaka 5? Sasa watu wanalalamika hapa, nidhamu, nidhamu. Wewe vipi? Shughulika, hamna mtu wa kukutoa hapa mpaka miaka hii. Shughulika na nidhamu. Waheshimiwa, siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini kwa umuhimu sana viongozi wa kanda ya Pwani, secretariat, kamati tendaji kanda ya Pwani, mko hapa. Viongozi sana wa kanda ya Pwani, wenye viti wa wanawake, makatibu, vijana, wazee, makatibu wa chama na viongozi jirani, mdogo wangu, mwanangu Maziku, mwanangu sio mdogo wangu. Nimeona vijana machachari ndani ya chama, vijana wako hapa, tunajivunia chama hiki kuwa na vijana kamili. Namuona MMMM, nyi watekaji, MM yuko hapa. Tunaye na Aisha Madoga mwanangu, mwenyekiti wa chama mkoa wa Dodoma, huko vizuri. Fursa, mjumbe wa baraza kuu, mwanangu Adija, na kuna mwanangu pale siku za karibuni tunamkaribisha Bawacha vizuri sana. Vijana, wazee, wapambanaji, wapiganaji. Kwa majina naitwa Susan Limbweni Kiwanga. Huu si mkutano wa hadhara. Kuna jambo letu. Aliyesababisha hili jambo ni wajina wangu Susan Lyimo Wajina. Asante sana, Mungu akubariki sana. Utatufanya tuige katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu, msidanganyike. Kuna kauli zinatembea hivi karibuni kwamba chama hiki kinatakiwa kiuawe na watu wanashabikia mauaji yao. Wanasemaje? Mbunge wa viti maalumu awe kwa kipindi hiki kimoja. Kina mama bila kujitambua wanashabiki huko, unaenda kuua chama. Ukishapata miaka 5 hivyo utachangia chama we? Si utasema mi kesho nakufa naondoka hapa, siwi tena katika hii nafasi. Utachangia chama we? Huwezi kuchangia chama. Utakusanya zako. Ukiitwa kwenye kamati ya nidhamu, kwa nini uchangii chama? Kwa nini mjeuri? Utaenda kushtaki CCM. CCM atakupeleka, wakitaka kukufukuza huku wanakupeleka mahakamani, unakuwa mbunge wa mahakama miaka 5, imekwisha habari yake. Chama hakiwezi kufa. Nani atakayefanya kazi ndani ya hiki chama kwa miaka 5, ajenge ofisi kama hii, afanye kazi za chama, operation mbalimbali? Acheni kudanganyana. Lakini tunasema wanawake tunatakiwa tupate fursa. Na tunapopata fursa kama mimi nilivyofanya, nilipata ubunge miaka 5, nikaandaa jimbo, bahati nzuri nikashinda jimbo la Mlimba. Lakini huwezi ukanikatisha tamaa kwamba sina fursa tena ya kupata. Mimi nasema hivi, kuna viti maalum wengine sio faida kwa chama, wale ni matapeli, mashetani, na wapo wameenda CCM. Uongo kweli? Lakini wengine wanavumilia ndani ya chama hiki, tunafanya nao kazi na tunafanya mambo makubwa kama haya na mambo mengine mengine. Kwa hiyo tutaangalia watu kutokana na uadilifu wao na kazi zao ndani ya chama, ndio tutamjadili, sio kwa sababu eti alikuwa miaka 5 kwa hiyo naenda kuua hiki chama. Mimi nawaambia hizo kauli za kuua nini chama, hawa watu tuwapuuze. Uongo kweli? Ndio. Mimi nilivyogombea ubunge Mlimba na yule Kunambi ambaye 2020 alipewa na Magufuli kwenye mikutano ya hadhara, akasema hivi, akasema huyu mama msimchague, huyu mama mzee. Lakini akajisahau, akasema mimi nililelewa na yeye, alilelewa na bibi yake. Watu wakasema aha, kumbe huyu unamwambia mzee, kwa hiyo tusimchague ubunge. Lakini mzee huyo huyo ndio alikulea wewe mpaka ukafika miaka hiyo, sasa huyu ndio tunampa kura. Wakanimiminia kura CCM na vyama vyote, nikashinda ubunge. Uongo kweli?
Sasa watu wanabeza watu kwa umri zao, kwa hekima zao. Na mimi ninaposali, mimi Mkristo, ninaposali kwanza namshukuru Mungu. Kipengele cha pili namuomba Mungu anipe hekima na busara kama za Mfalme Suleiman. Uongo kweli? Sasa mtu anayesema huyu ana hekima tumtaki, huyu ana matatizo, huyo ni shetani kamili. Lazima tumkemee ashindwe. Tunahitaji viongozi wenye hekima na busara ili watuongoze chama sawasawa katika kulinda siasa zetu kule chini. Ni wewe ndio maana umekuwa kiongozi. Uongo kweli? Mheshimiwa Mbowe, kama sikosei, sikumbuki vizuri, lakini alisema kwenye hotuba mkifuatilia wakati tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, anasema uchaguzi huu una matatizo, lakini tunakwenda mpaka mwisho. Kila mmoja ataangalia mazingira ya eneo alilotoka. Uongo kweli? Kwa hiyo mazingira aliyotoka, wewe unamkuta mkurugenzi anabeba sanduku lako la kula, anaingia nalo ndani, wewe unapiga simu, Mbowe huku kabeba sanduku la kula, wewe taila nini? Pambana! Mbowe atakuwa kila mtaa katika eneo hili. Waliopambana wametangazwa. Kwa hiyo kila mmoja atafanya kazi katika eneo lake. Huku unapata mwongozo tu namna ya kusonga mbele. Hapa tusidanganyane. Hii bato hiyo twende tukakutane kudebe. Asanteni sana na washukuru sana. Hongera sana Susan Lyimo, wajina wangu, kwa kazi kubwa uliyoifanya, na sisi tutaiga mfano wako. Asanteni sana kina mama, vijana na wazee.